Habari za wakati huu popote ambapo unatutazama, hii ni Kristoace Channel ambayo tunakuletea neno la Mungu ili upate kuyapata mafundisho ya Mungu. Wewe ambaye umeokoka na ambaye hujaokoka, wewe ni mtu wa Mungu, basi tunakuletea maneno ya Mungu. Wakati huu tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Na neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuadabisha, kwa ajili ya kutubadilisha. Kwa unapoenda kusikiliza neno la Mungu, iweke akili yako na moyo wako kwa ajili ya kubadilika. Na pale ambapo neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kukuonya, basi uwe tayari kulisikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya kila mmoja mmoja anaenda kusikiliza neno lako. Kafungue mioyo yetu, kafungue akili zetu, kapate kulielewa kama vile ambavyo Bwana unalituma neno lako ili Bwana likapate kuyatimiza yaliyo mapenzi yako. Basi Bwana ukafanye hivyo na kuzidi kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Nami najiweka mikononi mwako Bwana Yesu, ukanitumie kama chombo chako tu, lakini we mwenyewe ukaguse moyo wa kila mmoja mmoja, kwa sababu hawa ni watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kwa majina naitwa Dr. Juliet Elizeus. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo leo Mungu amenipa neema na kibali cha kuweza kusema na wewe maneno yake. Kwa hiyo na leo tutaenda kuangalia neno la Mungu kuhusu hatima ya kimungu kwa kila mtu. Kama tunavyojua sisi wote hapa duniani hakuna aliyejileta, na sisi wote tunaamini ya kwamba tumekuja huku kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo kama tulikuja huku kwa sababu ya Mungu, kwa hiyo Mungu alikuwa na sababu ya kutuleta. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia zile sababu ambazo Mungu ametuleta hapa duniani kuzifanya. Na ninaongelea hatima kwa sababu mwisho wa siku hatima ni mwisho wa mtu. Na kila kitu unachokifanya, tunapoongelea hatima, kila kitu unachokifanya kuna mahali unatamani ufike. Kama ni mwanafunzi anasoma, awe anasoma, ana madaftari, anaamka mapema kwenda shule, zote hizo anazozifanya kuna kitu anakitafuta. Utamuuliza mtu, unasema katika yote unayotaka unayafanya, katika bidii yote unayoiweka, atakwambia mimi nataka kuwa daktari, nataka kuwa injinia, nataka kuwa rubani. Kwa kumbe kuna sababu. Kwa hiyo katika yote anayoyafanya, kumbe kuna kusudi kwa nini anayafanya. Na sisi wanadamu kama hapa tuko duniani, katika yote tunayoyafanya, basi tunaenda kuangalia zile sababu za kimungu ambazo ameziweka ndani yetu na kutupa nafasi na kibali kama sisi kuwepo duniani na kwa wakati fulani ambao ametupa, kwa sababu yupo ambaye amezaliwa miaka 2000 iliyopita, kuna aliyezaliwa kwa kipindi hiki, kuna aliyezaliwa mwaka 90, kuna aliyeruhusiwa kuishi miaka 30, kuna aliyeruhusiwa kuishi miaka 40. Kwa kila mtu ana makusudi na Mungu ndiye anayeamua. Kwa kwenye somo letu tunasema hivi, uruhusu Mungu akutumie kama alivyokusudia pale alivyokuumba. Lile kusudi Mungu aliloliweka kabla hajakuumba na wewe ukawa sababu ya wewe kuumbwa ili ukapate kulitimiza hilo kusudi, ndio somo letu linakusudia wewe uruhusu wewe kuishi sawasawa na lile kusudi ambalo Mungu aliliweka toka mwanzo. Hatima ni nini? Hatima ni maisha ya kiungu ambayo Mungu amekusudia ndani ya mtu hayatimize kwa ajili ya kumletea yeye utukufu na kumjengea na kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa kumbe Mungu alipomuumba mwanadamu, makusudi yake yalikuwa ni mawili. Yule mwanadamu aishi kwa ajili ya kulitimiza ile kusudi ambalo Mungu ameliweka mwanzo, ili huyo mwanadamu apate kulitimiza, ili apate kumletea huyo muumba wake utukufu, lakini pia ili apate kuujenga ufalme wa Mungu. Na tutakuja kuona kwa nini Mungu aliamua kumleta mwanadamu duniani. Tutaona kwa nini. Kwa hiyo tutakuja kuona kumbe Mungu alikuwa na makusudi kwa ajili ya kumleta mwanadamu duniani. Na somo letu tutakuwa litasimamia katika Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8 mstari wa 28, Paulo aliandika akasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, nasisitiza hapo ni katika mambo yote, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Unaona kwamba Mungu kumbe anafanya kazi na wale wanaompenda, tena anafanya kazi ili apate kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake, manake wale walioumbwa kwa kusudi lake. Na kama nilivyosema, kila mtu as long as umeumbwa na Mungu lilikuwepo kusudi, na tutakuja kuona mbeleni kwamba kumbe kusudi huwa linaumbwa kabla ya mtu.
Yaani kabla kile kitu hakijakuwepo, kusudi linakuwepo kwanza. Na ndio maana tunakuwaga na maono kabla hujayafikia yale maono. Kwa hiyo kumbe maono unakuwa nayo kabla ya kuanza kuyafanyia kazi. Kwa lakini tunapoishi katika dunia sasa hivi inadhihirisha kwamba kumbe wanadamu tunaishi nje ya kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma katika Warumi 8:28 kwamba katika kuwapatia mema. Kwa yale mabaya yote yanayotokea, mambo dunia inavyoenda, dunia ilivyochafuka, inadhihirisha kwamba kumbe wanadamu tunaenda kwa akili zetu. Wanadamu tunaenda kama tunavyotaka, na ndio maana mwisho wa siku yanakuja kutupata mabaya kwa sababu tumeamua kuenenda kwa akili zetu. Lakini kuna kitabu kimoja hivi kimeandikwa kuhusu mwanadamu, anaangalia kuhusu mwanadamu na kompyuta, mwanadamu na mashine, mwanadamu alivyotengeneza mashine. Kaja kuona kwamba kumbe mwanadamu yeye alitengeneza mashine akikusudia jambo, lakini ikatokea mashine ikafanya kazi kwa akili zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo unaona, kwa mfano mwanadamu tunaweza labda ukafanya calculation, lakini calculator yenyewe ina calculate kwa muda ambao ni mfupi kuliko wewe uliyeitengeneza. Kwa hiyo sasa inakuja kutokea sisi kwa wanadamu tunakuwa tunajiona tuna akili zaidi kuliko huyu Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo tunaamua tuishi kwa akili zetu wenyewe, kwa nguvu zetu sisi wenyewe, na mwisho wa siku tunakuja kuishia sehemu ambayo sio nzuri kwa sababu tumeamua kuishi kwa akili zetu wenyewe. Lakini pia imekuwa duniani kwa sababu hauishi peke yako, tunao watu wengi. Kuna watu wengine ambao tunawaona, watu wengine ni maarufu, ni wanasiasa, wanamuziki, waimbaji na kila mtu. Tumekuwa tukipima mafanikio yetu kwa kuwalinganisha watu, badala ya kulinganisha mafanikio yako na lile kusudi ambalo Mungu amekuumba kwalo. Kwa mfano, labda unataka kuwa kama fulani, unataka kuwa kama mwanamuziki fulani, unataka kuwa mwanasiasa fulani, unajilinganisha na hao watu. Sasa kwa nini hayo sio mafanikio kwa kujilinganisha na watu? Mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye amefikia lile kusudi la kimungu. Na ndio maana ukija kumwangalia labda mfanyabiashara atasema mimi nataka kufanya biashara, nifikishe biashara ambayo nitakuwa naingiza milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo huyu akifikisha kwamba amefikisha milioni 10 kwa mwezi anaingiza ni kipato, maana yake ameyafikia malengo yake. Kwake hayo ni mafanikio. Lakini akianza kujilinganisha na wafanyabiashara wengine wakubwa ambao wanaingiza milioni 100 kwa mwezi, maana yake yeye atajiona hajafanikiwa. Na ndio maana ukiishi kinyume na kusudi lako, kaishi kinyume na kusudi la Mungu, na ndio maana kuna mtu anajiua, kuna mtu anajisikia vibaya, anajiona sio wa thamani tena, kwa sababu akijilinganisha mafanikio yake na ya wengine anajiona kwamba yeye bado hajafika. Lakini mimi natoa wito kwamba angalia kusudi lako na wapi wewe ulipo, jilinganishe kusudi lako wewe uliloumbwa kama unalijua, na kama haulijui basi utaona namna ya wewe kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi, hakuna mtu aliyekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Najua kuna watu ambao kwa lingana na maisha mliopitia, historia mlizonazo, sometimes unawaza unasema au nilikuja duniani kwa bahati mbaya. Mwingine labda mama yako anaweza akakwambia nilitaka nitoe mimba, lakini usijione kwamba ulikuja duniani kwa bahati mbaya. Lipo kusudi la Mungu. Kama Mungu aliruhusu uwepo duniani, basi lipo kusudi ambalo aliliumba. Na hapa nasema kwamba kusudi huwa linaanza kabla ya mtu kuwepo. Na ndio maana mtu aliyetengeneza friji akutengeneza friji ikawepo, then akaona friji kumbe inaweza ikagandisha, basi ngoja iitwe friji kwa sababu ina uwezo wa kugandisha. No, huyo mtu alianza akasema, ngoja I wish nitengeneze kitu ambacho kinaweza, kifaa ambacho kinaweza kikagandisha vitu, kikatumika kwa ajili ya kutunza vitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kusudi lilianza kabla hajatengenezwa friji. Kwa hiyo kumbe hata wewe uliumbwa baada ya kusudi lako kuwepo. Kwa hiyo ndio maana ninasema wewe ni ndoto ya Mungu. Kwa wewe ni ndoto ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wakati amelitengeneza kusudi alikuwa anasema I wish ni muumbe mwanadamu ambaye ataweza kufanya hiki duniani, ataweza kufanya hiki duniani. Kwa hiyo na Mungu akakuumba, akakutengeneza. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni ndoto ya Mungu. Kwa hiyo usijisikie vibaya kuwepo kwa historia ya maisha yako ulionayo au mahali ulipo, kwa situation ya uchumi ulionayo ukajiona duniani nilikuja bahati mbaya, au Mungu anipendi, au mimi labda Mungu ni babangu wa kambo. Hapana. Ukisoma katika Mwanzo ambapo ni mstari wetu maarufu, Mwanzo 1:26, wakati Mungu anamuumba mwanadamu. Mungu wakati anataka kumuumba mwanadamu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu ili wakatawale. Unaona? Kumbe Mungu alimuumba mwanadamu ili, kwa hiyo kumbe lilikuwepo kusudi la huyo Mungu kwa huyo mtu kwa kuumbwa kwake. Na Mungu pale vitu anavyovitaja mwanadamu avitawale, Ni vitu ambavyo Mungu tayari ameshaviweka. Unaona, hata wale samaki wa baharini, ndege wa angani, ambapo ukisoma katika mistari ya mwanzoni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita, unaona Mungu alikuwa tayari ameshamwekea mwanadamu kwa ajili ya kuvitawala. Ilikuwa sio kwamba ngoja nimuumbe kwanza mwanadamu kwa sababu mwanadamu ili atawale, basi nikishamuumba mwanadamu then ndo nitaweka samaki, ndo nitaweka ndege wa baharini ili apate kutawala. No, Mungu alianza kuwaumba hao. Lakini pia hapo tukumbuke, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu na tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wakati Mungu anamuumba samaki, kwa sababu alijua samaki ili aweze kuishi, maisha yake yanategemea maji. Na ukiangalia ndio maana Mungu aliyaumba maji kwanza kabla ya samaki. Wakati Mungu anaumba mimea, alijua mimea ili iweze kuishi inahitaji udongo. Mungu akaumba kwanza udongo, akaumba ardhi kabla ya mimea. Na ndio maana Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alilitanguliza neno lake. Alilitanguliza neno lake. Ndio maana Mungu alimpulizia baada ya kumuumba mtu kwa udongo, alipulizia pumzi yeye mwenyewe. Kwa hiyo uhai wetu na sababu ya sisi kuishi ni Mungu mwenyewe. Mungu yuko mbinguni na anatawala mbinguni na yeye ni mfalme. Kwa nini alimuumba mwanadamu? Ili Mungu apanue ufalme wake. Mungu apanue utawala wake. Kwa hiyo manake ni kwamba mwanadamu awepo duniani akitawala kwa niaba ya Mungu. Jinsi ambavyo rais anaweza akawa anatawala nchi nzima, lakini hiyo haimaanishi kwamba rais sio kiongozi kwenye mkoa. Yupo mkuu wa mkoa, labda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Rais anakuwepo akitawala nchi nzima. Kwa hiyo utawala wa rais unaanzia kule aliko mpaka kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anategemea maelekezo kutoka kwa rais na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu akae atawale duniani kwa niaba ya Mungu, lakini akiwa anapokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ajiamlie afanye nini, afanye kitu gani bila maelekezo kutoka kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma wakati Adamu na Eva wanaishi, Mungu alikuwa akiwatembelea jioni akiongea nao. Kwa hiyo pamoja na kuongea nao, Mungu alikuwa akiwapa maelekezo ya kuishi, ni nini wafanye, ni nini wasifanye. Na ndio maana tunaona kuna sheria ambazo Mungu aliwapa, ni nini wafanye, ni kipi waguse, ni kitu gani wale, ni kitu gani wasile. Tunatakiwa tutawale na kuishi kama alivyokusudia. Na kama tutatawala na kuishi kama Mungu alivyokusudia hapa duniani, manake tutapata kila ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kuyatimiza yale makusudi ya Mungu aliyoyakusudia katika maisha ya kila mtu. Na hapa niseme kusudi la mtu mmoja halifanani na kusudi la mtu mwingine. Kwa hapa ninapoongelea kusudi, siongelei kusudi in general. Najua kabisa kila mtu ajue kabisa analo kusudi pekee ambalo halifanani na mtu mwingine ambalo anatakiwa alitimize akiwepo hapa duniani. Na ndio maana ukisoma hata katika Biblia, Mungu alivyotembea na Adamu, alivyotembea na Ibrahimu ni tofauti alivyotembea na Isaka, ni tofauti alivyotembea na Yakobo, ni tofauti alivyotembea na kina Elia, ni tofauti alivyotembea na kina Isaya. Na kila nabii ambaye tunamsoma na kila mtu tunayemsoma tunaona kwamba lilikuwepo kusudi ambalo Mungu aliliweka. Na hata kama wameandikwa kwenye Biblia na hizo historia zao zimeandikwa kwenye Biblia, Mungu analo kusudi, ni nini tujifunze kwao. Na kila mtu tukisoma tunaona kila mtu alikuwa na kusudi tofauti, na kila mtu tunasoma vitu tofauti, tunajifunza vitu tofauti na mwingine. Lakini kumbuka ni Mungu ni huyo huyo mmoja na dunia ni hiyo hiyo moja ambao walikuwa wanaishi. Kwa hiyo tunajua kwamba kumbe tujue kwamba kila mtu ana kusudi tofauti ambalo anatakiwa kuishi duniani. Na tunapoishi kulingana na kusudi la Mungu, tunakipata kile ambacho tunakuwa tunakihitaji kwa ajili ya kulitimiza hilo kusudi. Mwanzo nilitolea mfano wa friji na TV. Mfano, aliyetengeneza friji alijua kabisa nimetengeneza friji kwa ajili ya kugandisha vitu. Sawa. Ila ili friji liweze kufanya kazi linatakiwa lipate umeme. Kwa ndio maana ukiliangalia friji, ukikutana na friji lolote utakutana na friji lina waya wa umeme. Umeona? Na hakuna mtu ambaye anaweza akaamua akasema ngoja ninunue friji wakati yeye hana umeme. Huyo mtu hataweza kulitumia friji. Kwa hiyo kumbe alijua kabisa ili friji liweze kutenda kazi ambalo mimi nimekusudia linahitaji umeme. Kwa ndio maana akaweka na waya ambao utaisaidia friji kupata umeme kwa ajili ya kutenda kazi ambayo ameikusudia. Lakini niseme haimaanishi kwamba ukiishi kusudi la Mungu, haimaanishi kwamba hutopitia changamoto. Changamoto utapitia, kwa sababu changamoto nazo zipo kwa ajili ya kutufikisha kwenye kusudi la Mungu. Na hata wale ambao tunawaitaga destiny helpers sio mpaka waje kwa wema, wengine wanakuja kwa ubaya. Na tunasoma historia nzuri kama Yusufu. Yusufu Wale ndugu zake walikuwa kama ni destiny helpers, wasaidizi wa hatima tunasema kwa Kiswahili. Lakini tukiangalia walikuja kwa ubaya, lakini ilikuwa ni sababu ya kumfikisha Yusufu katika kusudi la Mungu. Na ukisoma hata maisha ya Yesu, Yesu wakati anaomba katika Yohana 17 ambao Yesu alitumia sana hiyo sura kwa ajili ya kuomba, mstari wa 4, Yesu alisema, mimi nimekutukuza duniani hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa anamwambia Mungu kwamba mimi nimefanya kazi ya kukutukuza duniani kwa sababu ile kazi ulionipa kuifanya nimeimaliza. Na hata ukisoma katika Matendo ya Mitume anasema kwamba Daudi baada ya kulitumikia shauri la Bwana akalala. Kwa baada ya Daudi kulitumikia kusudi la Bwana akalala. Kwa Daudi aliishi kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Bwana. Alafu na Yesu alikuja aliona ndio maana hata katika alisema chakula changu ndicho hichi, niyafanye mapenzi yako. Kwa kumbe hicho ndikuwa chakula cha Yesu. Kwa hiyo Yesu tu ameishi kama mfano kwetu ya kwamba tunapoishi duniani kokote ni kuyatimiza makusudi ya Mungu. Mimi ni Mtanzania kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Na nikiwa Tanzania au nikiwa Mtanzania lazima nitazipata haki zote kama Mtanzania, hata kama nikiwa nje ya nchi, hata kama nikiwa nje ya nchi nazipata haki zote kama Mtanzania. Lakini naweza nisizipate haki zote kama Mtanzania kama nitaenda kinyume na sheria za Tanzania. Yaani nikienda kinyume na Mtanzania, katiba inavyoelekeza kwamba Mtanzania lazima uishi hivi, lazima uenende hivi. Kwa nikienda kinyume, inawezekana nisizipate haki kama Mtanzania. Lakini kama mimi naenda sawasawa na katiba na sheria ya kama Mtanzania, lazima nitapewa haki zote kama Mtanzania hata kama nitakuwa nje ya Tanzania. Na ndio maana wameweka ubalozi kule kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo na sisi ukiokoka, wewe ambaye umeokoka, Biblia inasema tumehamishwa. Sasa sisi tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tuko katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe ukiwa umeokoka ukaingizwa katika ufalme wa Mungu, kwa lazima uishi sawasawa na ufalme wa Mungu unavyokutaka uishi. Na hata kama uko nchi ya ugeni ambao ni duniani, haikuzuii wewe usiishi kama Mtanzania, kama mtu wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukiokoka unakuwa raia wa mbinguni. Na Yesu wakati anaanza huduma alisema katika Mathayo 6:33 akasema, mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Yesu alichokuwa anamaanisha, tafuteni kwanza kujua kusudi la ufalme wa Mungu unataka nini wa nyinyi kuwepo duniani, na hayo yote mnayoyataka mtazidishiwa, kwa sababu mbingu itampa mtu ambaye anafanya vile ambavyo mbingu inataka. Kwa tunapoutafuta ufalme wa Mungu ndio sehemu tunapoyajua makusudi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo hapa nilisema tutaangalia namna ya kuyajua makusudi ya Mungu. Kumbe tunapotafuta ufalme wa Mungu ndipo tunapoyajua makusudi ya Mungu kwetu. Manake palipo na ufalme, manake panatambulika kwamba kuna mfalme. Hakuna ufalme ambao hauna mfalme. Ukishasema hapa kuna ufalme, labda ufalme wa nchi za Kiarabu, hapo tunajua pale kiongozi wake ni mfalme. Ufalme wa nchi ya Uingereza pale tunajua kumbe pale kuna mfalme. Kwa hiyo tutapoutafuta ufalme wa mbinguni ndipo tutapolijua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kuna familia moja hivi ilitaka kusafiri kwenda nje ya nchi. Walivyokuwa wakitembea, mke akamwambia mume wake akasema, tungebeba na zile gitaa tungekuja nazo kwenda nazo huko tunakoenda. Lakini kumbuka kitu cha muhimu kuwa nacho kwenda nje ya nchi za watu ni passport. Lakini ukiangalia mke anamwambia mume wake anasema ni bora tusingebeba kila kitu, lakini tungebeba zile gitaa zetu tukaenda nazo huko tunakoenda. Lakini mume akachukulia sio kitu cha muhimu sana, cha muhimu sana cha kutufikisha kule ni passport. Lakini mke akamwambia hapana, kwa sababu passport zetu mimi niliziweka mle kwenye gitaa. Unaona? Kwa hiyo yawezekana wewe kwenye maisha yako unaishi unaona kama vile labda unataka kutimiza kitu fulani, na sometimes unaona nikifanya hiki kitu hicho nitaweza kuitimiza na utayafikia yale malengo yako. Lakini kumbe unapobeba ufalme wa Mungu ndio unaokupa access Katika yale mambo yote ambayo wewe unayataka uyafanye. Yawezekana yale makusudi yako unayo, kuna mahali unatamani kufika, lakini kumbe Mungu anataka akupitishe mahali fulani ili uweze kufika kule unakotaka kufika. Hebu chukulia mfano Yusufu. Yusufu Mungu ameshamwambia kwamba atakufanya kuwa mtu mkubwa kupitia ndoto, akamwonyesha jua na mwezi vinainama mbele zake, akamwonyesha ndugu zake wanamuinamia, lakini mambo aliyokuwa anayapitia yalikuwa yaonyeshi kabisa kwamba kule anakoenda ndipo atakapofikia. Kwa kumbe kuna mahali Mungu alikuwa anampeleka ili aweze kumfikisha kule ambapo anatakiwa kufika. Mungu alimwambia hata Samuel akasema, mimi Mungu haangalii kama wanadamu waonavyo. Kwa kuna wakati mwingine ambapo tunaweza tukaona hiki kitu ni kibaya, hili ni jambo ambalo alitonifikisha mahali kokote, lakini kumbe ni sehemu ambayo Mungu anaenda kutengeneza mlango wa wewe kutokea kule ambapo Mungu amekusudia uweze kufika. Yeyote anaweza akajiuliza, hivi mimi kesho nitafanyaje? Mwisho wa siku tunaweza tukawa tunapanga kwamba kesho nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini pointi ya kukumbuka ni kwamba anayeamua kesho tufanye nini ni Mungu. Na inawezekana leo ukawa unapanga kitu kufanya, lakini kumbe Mungu ameshaona ni mwisho wa maisha yako leo. Na ndio maana Yesu akatoaga ule mfano wa tajiri, anasema anatunza vitu, anasema sasa nijifurahishe nafsi yangu, wakati huko Mungu anasema ungejua leo ndio siku yako ya mwisho. Kwa hiyo kumbe vitu vyote tunaweza tukaenenda kwa akili zetu, kwa sababu tumeishi kwa mazoea kwamba ninalala ninaamka, ninalala ninaamka, ninalala ninaamka. Kwa hiyo una uwezo wa kujipangia kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki kwa akili zako. Lakini kumbe tunamhitaji Mungu ili tuliishi kusudi la Mungu katika maisha yetu. Lakini kitu kingine, Mungu ni Mungu wa mipango na ni Mungu wa makusudi. Na hakuna kitu ambacho Mungu alishai kufanya, hata tukisoma katika Biblia, hajakifanya kwa makusudi. Na lazima huwa anasema kwa nini ameamua kukifanya hicho kitu, na kwa nini ameamua kukifanya kwa muda huo, na kwa nini ameamua kukifanya kwa mazingira haya. Ukisoma katika Zaburi 33 mstari wa 11 anasema yeye mwenyewe Mungu huyabatilisha makusudi ya wanadamu, lakini makusudi yake yanadumu vizazi hata vizazi. Lakini ukisoma hata katika Yeremia 29:11 anasema mimi nayajua mawazo nilionayo kwa ajili yenu ni mema wala sio mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe Mungu ana mawazo, kumbe Mungu ana mipango kwa ajili yetu, kumbe Mungu anayo mambo mema kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutupa. Lakini anasema makusudi yake yanadumu vizazi hata vizazi. Kwa hiyo usipolitimiza kusudi la Mungu kwa sasa itakuwa ni dhambi kwako, lakini makusudi ya Mungu hayajafa. Mungu atamuumba mtu mwingine kwa ajili ya kulitimiza ile kusudi la Mungu, lakini itakuwa sio hasara kwa Mungu, kwa sababu Mungu anaye mtu mwingine kwa ajili ya kuyatimiza hayo makusudi. Lakini itakuwa ni hasara kwako, kwa sababu utakuwa haujaishi. Maana ya maisha ni uyatimize makusudi ya Mungu. Kama hujayatimiza makusudi ya Mungu, haujaishi bado, haujaishi bado, wewe haujaishi. Kwa hiyo itakuwa ni hasara tu kwako. Mwisho tuangalie hatima inasaidia nini. Kulijua kusudi la Mungu inakusaidia nini katika maisha yako? Kwanza, kuliishi kusudi la Mungu inakusaidia wewe kuwa mtu wa utoshelevu, inakupa utoshelevu. Kama tulivyosema ya kwamba ufalme wa mbinguni upo kwa ajili ya kumzidishia mtu kila kitu anachokihitaji yule anayeutafuta ufalme wa Mungu na kuliishia kusudi la Mungu. Na tumesema ukiutafuta ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, ndipo unapolijua kusudi lako. Ndio maana sasa hivi kuna watu wanajiua kwa sababu wanahisi kuna kitu wamekikosa. Ukilijua kusudi la Mungu linakupa utoshelevu, kwa sababu unaona kabisa kwamba mimi nimekamilika kwa sababu ninaliishi kusudi la Mungu. Kuna watu mahali mlipo ni Mungu amekusudia muwepo mahali hapo, lakini nyie mnaona hapafai hapo mlipo, hapafai hapo mlipo. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza ukawaza nijiue, nifanye hiki kitu fulani, au unajichukia, unapoteza ile self esteem, lakini kumbe ni sehemu ambayo Mungu amekusudia na Mungu ana mipango kabisa mizuri kwa ajili ya kukuinua hapo ulipo. Na ndio maana tumesoma katika ule mstari wetu wa Warumi 28 mstari wa 28, katika kuwapatia mema. Na Yeremia 29 mstari wa 11 anasema ninawazia mawazo yaliyo mema, kuwapa tumaini. Kwa hiyo kumbe inakupa utoshelevu. Kusudi la Mungu linakupa mwelekeo wa maisha yako. Unajua unakokwenda. Unajua inakuwa ni ngumu sana mtu anaenda labda kituo cha mabasi pale Mbezi, alafu ajui anakoenda. Huyo atapanda basi lolote. Yaani atapanda basi lolote.
Inawezekana akashushwa kila mahali, akashushwa sehemu yoyote na akapotea kwa sababu hajui anakoenda. Na mtu anayejua anakoenda anajua kabisa nipande basi gani. Mtu anayeenda Dodoma hatopanda basi linaloenda Mtwara, hatopanda basi linaloenda Mtwara. Kwa hiyo kuna watu ambao tumepanda mabasi ambayo hayatuhusu kabisa kwenda kwa sababu hatujui tunakokwenda, hatujui kusudi la Mungu, hatujajua makusudi yetu. Kuna watu ambao mmesoma hadi kozi ambazo hazijawanufaisha kwa sababu mwisho wa siku mmesoma kozi ambazo sio kusudi la Mungu, ilikuwa sio mahali ambapo linawapeleka kusudi la Mungu. Kuna watu mmefanya biashara ambao umeona mbona anafanya biashara hii napata hasara, nafanya hiki napata hasara, nafanya hiki naanguka, lakini ukirudi nyuma ukaangalia unakuta sio kusudi la Mungu wewe ufanye hiyo biashara. Kwa hiyo kumbe unatakiwa ujue kusudi la Mungu katika kila kitu unachokifanya ili kikupe mwelekeo. Ukijua kabisa hiki ninachokifanya ni kusudi la Mungu, utaona kabisa faida zake. Lakini kusudi la Mungu linakupa utulivu. Ukiwa unaliishi kusudi la Mungu hautaruhusu shida, adha, matatizo, upepo, misukosuko ikutoe katika kitu unachokifanya. Na ndio maana ukisoma katika Zaburi Warumi 8:37, Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni vita? Hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Na ndio maana huo mstari wetu wa Warumi 8:28 anasema anafanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo ukitembea katika kusudi la Mungu, ina maana unampenda Mungu na utafanya kazi na Mungu atafanya kazi na wewe kwa sababu umempenda. Kwa hiyo kama umempenda, basi hakuna kitakachokutenganisha wewe na upendo kwa Mungu. Ukijua kusudi la Mungu katika maisha yako inakupa utambulisho. Na ndio maana anasema wengine aliwaita kuwa mitume, kwa ataitwa mtume, huo ndio utambulisho wake. Wengine waitwa kuwa wachungaji, umeona, walioitwa kwa kusudi lake wakaitwa kuwa wachungaji. Wengine wameitwa kuwa madaktari, wengine wameitwa kuwa walimu. Kwa hiyo inakupa utambulisho. Ukitembea katika kusudi la Mungu itakupa utambulisho. Lakini usipotembea katika kusudi la Mungu, maana yake utatembea kama mtu ambaye huna mwelekeo. Na mwisho wa siku hautakuwa na utambulisho, hautakuwa na jina, hautakuwa na kitu chochote. Lakini pia ukitembea katika kusudi la Mungu inakupa umuhimu. Yusufu alitembea katika kusudi la Mungu, pamoja na kwamba alitembea katika misukosuko, akauzwa na kaka zake, lakini alikubali, hakurudi nyuma, aliamua aende. Lakini alipofika gerezani, kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu, likampa umuhimu. Ikatokea watu wameota ndoto, yeye akazitafsiri kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo ikaonekana yeye ni mtu wa muhimu sana Misri yote, na ndio ikawa ni sababu ya yeye kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo, kwa sababu kusudi la Mungu lilimpa umuhimu. Kwa hiyo cha kumalizia ni kusema kwamba wale watu ambao tumeokoka tunayo kazi mbili. Lazima ujue kusudi la Mungu katika maisha yako, sababu ya wewe kuzaliwa. Kwa nini Mungu aliruhusu wewe uishi kwa kipindi hiki? Kwa nini Mungu aliruhusu wewe uzaliwe kwa kipindi hiki? Kwa nini Mungu aliruhusu uzaliwe katika kabila ambalo umezaliwa, katika familia ambayo umezaliwa? Lipo kusudi. Lakini Mungu akakuokoa katikati ya watu wengi. Najua kuna mabilioni ya watu ambao hawajaokoka, lakini katikati ya wengi, aidha kunakuta mtu familia yake yeye peke yake ndiye ameokoka. Kwa nini amekuchagua wewe? Kwa nini Mungu amekuchagua wewe? Kwa nini sio mtu mwingine akamchagua akaiona neema ya wokovu? Kwa kumbe lipo kusudi. Kwa tafuta kujua kwa nini umeumbwa, kusudi la Mungu kukuumba, lakini kusudi la Mungu kukuokoa. Wewe ambaye hujaokoka, lipo kusudi la Mungu kukuumba, lakini Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Na ili ulijue kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima umpe yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ndiye atakaye. Ukimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anafanyika Bwana kweli kwa ajili ya maisha yako, na yupo tayari kukuongoza, yuko tayari kuongea na wewe. Utakapomuuliza Bwana, kwa nini uliniumba? Kwa nini uliruhusu nizaliwe kwa wakati huu? Kwa nini uliruhusu mimi nizaliwe katika familia hii hata kama ni mbaya? Kwa nini uliruhusu nizaliwe na mama wa namna hii? Kwa nini ulinipa baba wa namna hii hata kama ni mkatili, ni nini? Mungu atakuwa tayari kwa ajili ya kukujibu. Mungu atakusikia. Kwa hiyo huu ni wakati wako wa kumpa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, nayo yote mtazidishiwa. Utakapompa Yesu maisha yako, utakuwa umeupata ufalme wa Mungu, na hayo yote unayoyatamani katika maisha yako utazidishiwa, iwe ni amani, Iwe ni uchumi, iwe ni kwa habari ya familia yako, iwe ni kwa habari ya ndoa, iwe ni kwa habari ya watoto, hayo yote utazidishiwa kwa sababu umeamua kutafuta ufalme wa Mungu. Tumesoma katika Wakorinto ya kwamba yote tunayoyataka katika maisha yetu yako kwake. Katika Waefeso hata Paulo alisema yeye yuko ndani ya yote, yuko juu ya yote, na yeye yuko katika yote. Katika yote tunayoyahitaji Mungu yupo huko, yupo tayari kwa ajili ya kukupa. Kwa wewe ambaye hujaokoka, ni muda wako sasa wa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama uko tayari, hapo hapo ulipo, Mungu yupo. Mungu yupo kila mahali, na Mungu yuko anakusikia, na Mungu anauchunguza moyo. Na kama kweli umekusudia kuokoka, ufuatishe sala hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimeyasikia maneno yako, nimesikia katika Mathayo ya kwamba lazima niutafute kwanza ufalme wako wa mbinguni, na hayo yote nitazidishiwa. Yapo mambo mengi katika maisha yangu nimekuwa nikitembea kwa akili zangu. Wakati mwingine nimeyasikia maneno yako ya kwamba natakiwa nikukiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini leo nimeamua ya kwamba ni siku pekee ambayo ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ukanisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua, dhambi nilizozitenda kwa mawazo, kwa kutenda na kwa kunena. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Sasa umeokoka. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Karibu sana, karibu sana. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Kristoace, tutaendelea kuwa tunatuma mafundisho ya Mungu, lakini kwa wewe ambaye uko mbali, unaweza ukachukua namba zetu zilizoandikwa pale ukatutafuta, lakini pia unaweza ukatafuta kanisa lililoko karibu la wapendwa waliookoka, watakuelekeza namna ambayo tunaweza kuukulia wokovu na wewe ukafikia katika kumjua Kristo katika kipimo alichokusudia. Mungu awabariki sana, asanteni.
Amen.